Hiyo karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock zile infotainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utaona maandishi chini vile bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza tu utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kukuletea yale infotainment yote makali ambayo yanafanya poa hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Bana, kunayo issue moja ambayo inazidi kutrend this time around ikimhusisha mwanadada ANJELLA, wengi tukimfahamu kama The Black Queen, pamoja na mnyama mkali Rajabu Abdulkahar CEO wa lebo ile ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu kwa mara ya kwanza msanii HARMONIZE alimchukua ANJELLA kwa ajili ya kuweza kumtibia miguu, lakini baadaye aliweza kuwiwa na kipaji chake, the way ambavyo ni moja kati ya binti ambayo yuko so talented. Kwa hiyo HARMONIZE akaona sio kesi wala sio dawa kuweza kumsign na kuangalia namna ya kuweza kumlea na kuhakikisha anaweza kumpa msaada, anaweza kumpa aid ya kumsaidia kuweza kufika kule ambako anastahili kufika. Sasa aliweza kufanya hivyo na akaweza kumsaini chini ya lebo yake ya Konde Music Worldwide. Sasa hiyo sio shida, shida ni baada ya ANJELLA kuwa amesaini chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, amepata mafanikio kadhaa, lakini pia amepata wasaa wa kuweza kutengeneza ngoma kadhaa akiwa na bosi wake huyo, namzungumzia mtu mzima Jesh Tembo. Na moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kwenda viral sana ni pamoja na ngoma ya Kioo, lakini ngoma kama All Night iliweza kwenda viral sana. Ngoma kama Nikimpata ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kupata mapokezi makubwa. Baadaye tukapata taarifa siku ya tarehe 10 kwamba ya mwezi wa 10 mwaka 2022 kwamba kuna wasanii ambao watapungua kutoka katika lebo hiyo, na tuliweza kuona wasanii Chidi pamoja na Kill ama vijana ambao tunakumbuka kipindi hicho walimeguka kutoka katika lebo ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba na kujiunga na Konde Gang. Tuliweza kupata taarifa kwamba wameweza kuondolewa rasmi kutoka katika lebo hiyo, lakini pia waliweza kuchukua hatua kwa maana ya kwenda BASATA ili kuweza kudai haki zao ambazo wenyewe walikuwa wakizidai kutoka kwa mtu mzima Rajabu Abdulkahar pamoja na lebo yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa hiyo sio story. Story kubwa ni the way ambavyo HARMONIZE ameweza kumuondoa ANJELLA kimya kimya kutoka katika lebo hiyo, lakini kutokana na kile ambacho amekiimba katika wimbo na kile ambacho alikiandika siku za hivi karibuni kiliweza kudhihirisha wazi kwamba mwanadada ANJELLA tena ni mwakati ambao hayuko tena chini ya lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mtu mzima HARMONIZE. Aliweza kuweka wazi na kusema kabisa kwamba mwanadada ANJELLA the Black Queen hayupo tena chini ya lebo hiyo, na mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kuweza kumsaidia mwanadada ANJELLA basi anakaribisha kuweza kumsaidia na kuweza kumwendeleza, na yeye anasema kwamba ameweza kumsaidia na kumwendeleza mpaka kiwango kile ambacho amefikia, anaona yeye kinatosha kwa yeye kuweza kumsaidia mwanadada huyo ANJELLA the Black Queen, moja kati ya wadada ambao wametengeneza hit song kibao akiwa na record label ya Konde Music Worldwide. Sasa hiyo sio shida, shida ni kwamba ANJELLA mpaka this time around amemaliza takriban mwezi mmoja na siku 20 kabla ya kuposti kitu chochote kwenye Instagram, na taarifa zilizopo ni kwamba ANJELLA amenyang'anywa akaunti yake ya Instagram, lakini pia kuna audio ambayo iliweza kuvuja ikiwa inasemekana kwamba ni ANJELLA anazungumza na Mange Kimambi. ANJELLA anaweza kuweka wazi katika audio hiyo ambayo sio audio rasmi, anaweza kuweka wazi kwamba Konde Music Worldwide bado hawajampa zile hakimiliki zake, hawajampa hakimiliki za audios zake. Sasa ni vitu ambavyo bado vipo kwenye mazungumzo mpaka this time around, watu wengi hawajaweza kuvijua na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya mwanadada ANJELLA the Black Queen pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkahar. Lakini kikubwa ni the way ambavyo taarifa za awali kabisa kama ambavyo HARMONIZE ameweza kuportray kupitia katika wimbo wake wa Champion ambao aliutoa na mtu mzima Kontawa, zinaeleza wazi kwamba ANJELLA Amerubuniwa. Kuna mstari ambao HARMONIZE anagusia swala hilo kwa kudai kwamba ANJELLA ameshikwa akili, na watu wengi kwenye ushikaji wa akili sasa wanakuwa wanawataja wale watu wa upande wa pili kwa maana ya record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini wengine pia wanamtaja mtu mzima Kinasa Msukuma kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amehusika kuweza kumconvince ANJELLA the Black Queen aweze kujiondoa kutoka katika record label hiyo, na ni mmoja kati ya watu ambao walishia kutajwa hapo awali kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyo ANJELLA the Black Queen. Kwa hiyo kuna mitazamo miwili, aidha kurubuniwa na WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz au kurubuniwa na mtu mzima Kinasa Msukuma tajiri mwenyewe ambaye anasumbua hapa mjini. Sasa let us all see tuweze kusikia na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kina happen. Lakini mwenzangu, mimi nategemea kwamba tuko na maoni yako. Maoni yako yatafaa vipi? Utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba atashajiunga na sisi na yale mafuta metote makali ambayo na deserve kuyapata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. Sasa pengine tutaweza kupata story na kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen kutoka kwa mwanadada ANJELLA the Black Queen pamoja na uongozi wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Endelea kukaa karibu na sisi, tutazidi kusogeza na kile kitu chote ambacho kinazidi ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii nategemea utakuwa na maoni yako. Maoni yako utafanya vipi? Utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka ukisha like, ukashare na kusubscribe utakuwa ni wakati tu ambao mmetisha kinoma noma. In case you don't know, ngoma ya mwisho HARMONIZE kaweza kuiachia akiwa na mtu mzima Kontawa, ikiwa inafahamika kama Champion Remix. Mpaka sasa hivi imemaliza siku 8 katika mtandao wa YouTube, lakini imetazama na zaidi ya 568,000 huku likes zaidi ya 17,000 zikiwa zimehusika na imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Kontawa ambayo ina zaidi ya subscribers 54.600, huku comment zaidi ya 20,000, I mean comment zaidi ya 2,200 zikiwa zimeidondokea na imekawa namba 1 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni wakati ya ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa wale mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya inspiration song pia ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa. I can't lie. Bana, I do say thank you for each and everything. If you got support, please place your support to us, just show us your love. Endelea kutusupport, kushare kazi zetu, kulike, kushare pamoja na kusubscribe na comment kinoma noma. Sisi tunaendelea kujifeel more comfortable, more energetic for your love. Yani tuna appreciate love ambayo umekuwa ukituonesha. I got no more words to say. I do thank you for each and everything na sign out. Boom shakalaka.